Wapendwa, naomba mniambie, naomba mniambie, kwa habari ya ibada, siku gani ni abudu? Siku hizi dini nyingi, madhehebu ni mengi, huabudu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, na wengine huabudu katikati ya juma. Hivi Mungu alipanga tuabudu siku gani? Ninachanganywa, ninaomba niambieni.
Alipumzika akaitakasa siku ile ya saba, akaacha yote aliyofanya katika siku sita, kaitenga kuwa Sabato.
He.
Alipumzika akaitakasa siku ile ya saba, akaacha yote aliyofanya katika siku sita, kaitenga kuwa Sabato.
Ijapo majira yabadilika, Mungu wetu wa mbinguni habadiliki kamwe. Aliyopanga siku ile bado yako vile vile, siku yake ya ibada bado iko vile vile. Na kama kweli twampenda, tuitunze Sabato, kukumbuka uumbaji wake Mungu. Hey.
Alipumzika akaitakasa siku ile ya saba, akaacha yote aliyofanya katika siku sita, kaitenga kuwa Sabato.
Siku ya Sabato, siku ya ibada, kaitenga, kaitenga. Wapendwa,
Alipumzika akaitakasa siku ile ya saba, akaacha yote aliyofanya katika siku sita, kaitenga kuwa Sabato.
siku ya Sabato, siku ya ibada, kaitenga, kaitenga. Sayuni imba,
Alipumzika akaitakasa siku ile ya saba, akaacha yote aliyofanya katika siku sita, kaitenga kuwa Sabato.
siku ya Sabato, siku ya ibada, kaitenga, kaitenga.
Hata hivyo sijaipata. Nilizunguka huku na kule jangwani mwa dhambi, nikitafuta starehe, ila hata hivyo sijaipata. Yatosha jangwani, dhiki ni kubwa, nakosa furaha na amani. Yatosha jangwani, kwenye mateso narudi nyumbani kwake Baba. Yatosha jangwani, dhiki ni kubwa, nakosa furaha na amani. Yatosha jangwani, kwenye mateso narudi nyumbani kwake Baba. Nimetafakari faida gani ni upate ulimwengu wote, ila ni ukose uzima ule. Sasa inatosha, nageuka leo. Nimetafakari faida gani ni upate ulimwengu wote, ila ni ukose uzima ule. Sasa inatosha, nageuka leo. Yatosha jangwani, dhiki ni kubwa, nakosa furaha na amani. Yatosha jangwani, kwenye mateso narudi nyumbani kwake Baba. Yatosha jangwani, dhiki ni kubwa, nakosa furaha na amani. Yatosha jangwani, kwenye mateso narudi nyumbani kwake Baba. Yatosha jangwani, dhiki ni kubwa, nakosa furaha na amani. Yatosha jangwani, kwenye mateso narudi nyumbani kwake Baba.
Sijawahi ona fundi stadi kama Kweli ya kupendeza, aliweka jua, mwezi, miti, ndege. Alipomaliza Mungu vyote, aliona ni vyema. Sijamuona kama Mungu kwa kuumba dunia kweli ya kupendeza. Aliweka jua, mwezi, miti, ndege. Alipomaliza akaona ni vyema.
Alipomaliza Mungu vyote, aliona ni vyema. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulivyoviratibisha, ukaamua vitawale usiku kucha. Jua likapewa mamlaka ya kutawala mchana. Wewe ni Mungu, sifa zikurudie. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulivyoviratibisha, ukaamua vitawale usiku kucha. Jua likapewa mamlaka ya kutawala mchana. Wewe ni Mungu, sifa zikurudie.
Mungu huyu ni Mungu mwenye uwezo wa ajabu, maana kwa kutamka vingine vikawa. Inatubidi tuje kwake Mungu wetu, anayepaswa kuabudiwa ni Mungu tu.
Anayepaswa kuabudiwa ni Mungu.
He, Mungu wetu ni muweza, tena ni wa ajabu, maana kwa kutamka vingine vikawa. Inatubidi tuje kwake Mungu wetu, anayepaswa kuabudiwa ni Mungu tu. He, Bwana Mungu.
Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulivyoviratibisha, ukaamua vitawale usiku kucha. Jua likapewa mamlaka ya kutawala mchana. Wewe ni Mungu, sifa zikurudie. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulivyoviratibisha, ukaamua vitawale usiku kucha. Jua likapewa mamlaka ya kutawala mchana. Wewe ni Mungu, sifa zikurudie.
Tunamshukuru sana Uncle B, Daktari Pasco pamoja na kwaya ambazo zimetupeleka katika hatua nyingine nzuri zaidi. Mfugaji,
Niambie mama.
unalipi?
Tunatambua.